Online pia tunawaalika muweze kujumuika nasi katika wakati huu wa kipindi cha kwanza. Tutaomba kwa ajili yao pia ambao wako mbali na upeo wa macho yetu. Kwa hiyo ninakualika, kabla tujaenda kufanya maombi haya, ni kwamba siku ya leo somo letu ambalo tutajikita linaitwa Injili ya Milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata tunapoenda kuomba maombi kwa ajili yetu binafsi, tunaenda kuomba kwa kujikita kuangalia mzigo ama jukumu ambalo tumekabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe, la kupeleka injili ya milele. Na hiyo injili kwenye kipindi cha pili tutaenda kujifunza ni injili gani, ina ujumbe gani, na ihubiriweje na ihubiriwe lini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukapewa kazi, lakini hiyo kazi ukashindwa kuifanya kwa sababu hujui jinsi ya kuifanya. Kwa mfano, unaweza ukapewa kazi ya ualimu. Ile kazi ya ualimu wewe sio mwalimu, au ukapewa kazi wewe ni mwalimu wa English, ukapewa kazi ya kufundisha Kiswahili, au ni mwalimu wa civics, ukapewa kazi ya kufundisha hesabu. Sasa tutaenda lazima tujifunze kwamba je, ni ujumbe gani, tuupelekeje, tunaupeleka kwa watu gani na umebeba nini? Ndilo ambalo tutaenda kujifunza kiundani. Lakini katika kitabu cha Pambano Kuu, Bwana Yesu asifiwe, na nukuu kabla hatujaenda kuomba, katika kitabu cha Pambano Kuu ama Great Controversy ambacho kimeandikwa na Nabii Ellen G. White, anatuambia maneno yafuatayo katika ukurasa wa 10. Katika ukurasa wa 10 wa Pambano Kuu ya Kiswahili, ya Kiingereza inapatikana kwenye sura ya kwanza kabisa ya hicho kitabu Great Controversy, na ile sura ya kwanza anasema kwamba pambano kuu kati ya wema na uovu litazidi kuwa kali hadi mwisho wa wakati. Jamani, inasomekaje? Pambano kuu litakuwa linapoa kadri muda unavyoenda mbele, si ndio? Linasema pambano kuu litazidi kuwa kali kadri muda unapozidi kwenda mbele, unapokaribia mwisho wa wakati. Anasema katika karne zote hasira ya shetani imekuwa ikidhihirishwa dhidi ya kanisa la Kristo. Dhidi ya nini? Na kanisa tuliona jana kwamba kanisa ni watu, sio majengo. Sasa hasira ya shetani imeelekezwa kwako. Hasira ya shetani kwa ajili ya kuleta kila ghasia katika maisha yetu imeelekezwa kwa wanaomcha Mungu. Kama vile ambavyo Ayubu alipitia pambano kuu. Ayubu alipatwa na majanga ya upepo, akapatwa na majanga ya moto, akapatwa na majanga ya magonjwa, akapatwa na majanga ya kuvamiwa na magaidi wasema, wakavamia wakachukua mifugo yake na wakaua wachungaji. Hayo yote hayakuelekezwa kwa mtu ambaye hamchi Bwana. Biblia inatuambia kwamba Ayubu alikuwa akimcha Bwana kuliko watu wote duniani, na alikuwa akiishi nchi ya Usi. Na tunaona kwamba kwa sababu ya kumcha Mungu aliingia katika jaribu kubwa. Huenda wewe mwenyewe unapitia jaribu kubwa katika maisha yako hata leo, lakini ni kwa sababu tu unamcha Bwana. Kwa sababu gani unamcha Bwana? Kuna matatizo mengine ambayo tunayapitia sio kwamba tumemkosea Mungu, lakini daima watu huwa wanafikiria kwamba kila kitu ambacho kinatupata, kila dharura ambayo inatupata ni kwa sababu tumemkosea Mungu. Lakini Biblia inaniambia hapana, sio kila tatizo ni kwa sababu tumemkosea Mungu. Mengine ni kwa sababu tunamcha nani? Haleluya. Lakini Mtume Paulo akasema kwamba ninafurahishwa sasa na udhaifu na dhiki, kwa sababu anaona na amani ndani ya Kristo. Kwa hiyo pambano kuu inatuambia kwamba kadri tunapokaribia mwisho ndipo ambapo mambo yatakuwa makali zaidi, mapambano yatakuwa makuu. Lakini kitu kimoja anatuahidi, anasema ya kwamba, anasema na Mungu amewapatia watu wake zawadi ya neema. Zawadi ya nini? Ya neema ya Roho wake, Kuwaimarisha wasimame dhidi ya nguvu za yule mwovu. Wakati mitume na Wakristo walipotakiwa kupeleka injili yake kwa ulimwengu na kuiandika kwa ajili ya vizazi vyote vinavyokuja, walikuwa wanajaliwa uelimishwaji maalum wa Roho. Kwa hiyo wakati mitume wa Kristo walipokabidhiwa kazi ya kupeleka ujumbe mbele kwa mataifa yote, waliahidiwa ya kwanza watapokea nini? Nguvu, na wakapewa elimu. Hata wale ambao walikuwa hawajui kilugha cha aina fulani walijua. Wale ambao walikuwa hawana ujasiri wa kuhubiri Injili walipata ujasiri. Wale ambao walikuwa wana vigugumizi, wanaogopa, wala hawaijui Injili ya Kristo, baada ya kupokea ile nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu walienda kuhubiri na walibatiza watu 3,000 kwa siku moja. Katika maombi ambayo tunaweza kuyafanya, nguvu ambayo Mungu anataka kuitoa ni sisi tulichelewa. Alikuwa tayari kuitoa kwa muda mrefu. Tumepewa jukumu la kuhubiri injili ya milele kwa mataifa yote ambayo inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka wa 10, ndipo ambapo leo tutajikita kuhusu hii injili ya milele. Niweze kusoma fungu hili. Baba wa mbinguni, ninakuomba ulibariki neno fupi kabla tujaenda kuzungumza nawe. Tunaomba unene nasi katika jina la Yesu, amen. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari ule wa 6 inasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akaona malaika mwingine akiruka juu ya nini? Katikati ya mbingu, ambaye alikuwa mwenye injili ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Katika utafsiri ama kuangalia maana halisi ya hii injili ya milele ambayo imetajwa, inatuambia kwamba watu hawa waliokuwa wakiruka katikati ya mbingu, inaonyesha kwamba neno lililotumika kama katikati ya mbingu na nchi, katikati ya mbingu na ardhi, limetokana na neno la Kiyunani linaloitwa zenith, Z-E-N-I-T-H, zenith, ambayo ni high, juu ama overhead, kwa juu, juu ya mataifa yote, ili wasikie injili ya milele. Ama direct, walikuwa wakihubiri injili ya milele moja kwa moja kwa watu wasikie. Na anasema ya kwamba hiyo injili ilikuwa injili ya milele, ndiyo aliiona, ambayo ilipaswa kuhubiriwa kabla ya ujio wa Yesu. Mathayo 24 anasema kwamba baada ya vita, matetezi ya vita, matetemeko, magonjwa kutokea, ndipo alisema na hiyo injili itahubiriwa kwa mataifa mangapi? Yote. Na itakapokamilika ndipo litasimama chukizo la nini? La uharibifu. Kwa hiyo tunaona hii kazi ya kupeleka injili iko katika wakati, katikati ya mavita, katikati ya magonjwa, katikati ya vipindi vya matetemeko na rumors za vita, ndipo ambapo injili hii inatakiwa ihubiriwe. Lakini anasema pia maana ya everlasting gospel ama injili ya milele ina maana pana. Tutaenda kuona kwenye kipindi cha pili cha somo, lakini Biblia inasema kwamba injili hii ya milele ni kwa sababu inaitwa everlasting message. Kwa maana nyingine ni injili ambayo ni ya milele, haina mwisho, ila milele yake itapungua. Japo injili hiyo kwa nini ya milele? Ni kwa sababu imehubiriwa toka mbinguni, ikahubiriwa Edeni, ikahubiriwa mpaka leo, ni injili ile ile. Ndio maana nyingine ya injili ya milele ni injili ambayo inahubiriwa kila siku na inatakiwa ikae kwenye vichwa vyetu. Ni hiyo injili ina maudhui mamoja ambayo tutaenda kuyaona katika Injili hii inatakiwa watu fulani waihubiri. Biblia inasema watu hawa ni maalum. Katika kitabu cha Ellen G. White kinachoitwa Counsels to Ministers, mashauri kwa wachungaji, mashauri kwa wachungaji, ukurasa wa 54 aya ya 4 inasema hitaji kuu kuliko yote la ulimwengu ni hitaji la watu, watu ambao hawatanunuliwa wala kuuguzwa, watu wasioogopa kuitaja dhambi kwa jina lake halisi, watu ambao mawazo yao ni kweli katika wajibu wao, kama vile sindano tunduni, kama a needle on the pole. Yaani ni kwamba ni watu ambao watasimama kwa imara pasipo kulegeza msimamo. Yohana Mbatizaji alipokuja kuhubiri Injili kuiandaa njia ya Bwana mara ya kwanza, alisema neno fulani. Aliwaambia kwamba mimi sistahili kuzilegeza gidamu za nani? Gidamu zake. Gidamu zilizokuwa zinazungumziwa kama ziko kwenye kiatu zinazungumzwa katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 11 mpaka wa 12. Waefeso sura ya 6 11 mpaka 12 anapozungumzia kwamba unaweza kusoma mpaka fungu la 15, anapozungumzia vaeni silaha zote ili mpate kushindana katika siku ya uovu, anazungumzia kitu kimoja. Alitaja vaeni vilii kifuani, akasema chukueni chapeo ya wokovu, akasema fungeni mkanda wa kweli kiunoni, akasema vaeni nini? Utayari miguuni mwenu, mfungiwe na utayari miguuni mwenu ambao unapaswa kwa injili ya nini? Ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo utayari ambao inatakiwa sisi tufungiwe, kwenye neno la Kiingereza, kwenye King James Version anasema shod with the preparation of the gospel of peace, yaani kuvikwa na kiatu. Neno lilotumika shod kwenye ile Biblia ya King James Version inamaanisha kuvikwa kiatu cha utayari upasao injili ya nini? Ya amani, ambayo ndio injili ya milele, ambayo leo tunachotafuta ni kiatu. Ni nini? Kiatu. Yohana alivikwa kiatu cha injili ya milele, akahubiri kwa sehemu yake. Watu wakamwambia legeza, legeza, legeza. Yohana akasema sistahili, yeye ajaye sistahili hata kulegeza nini? Gidamu. Kwa hiyo injili ambayo tunaenda kuihubiri kwa mwaka huu, kanisa linakubaliana kwamba sasa ni wakati wa kupiga nini? Tarumbeta. Ni wakati kazi ambayo tumechelewa kuifanya. Tukichelewa zaidi tutakutana kwenye hukumu inatuambia kwamba ewe mtumwa si mwema, usiye mwema, haukuweza kutekeleza majukumu yangu, lakini tunataka tufike mbinguni tuambiwe heri wewe mtumwa mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili hiyo tunatakiwa sasa tusilegeze. Tukipewa kiatu na Yesu tusikishikilie mkononi. Tumepewa kiatu cha injili ya milele. Kwa nini tumekificha majumbani? Kwa nini tumekiweka mkononi? Kiatu kipewa vaa miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Au wewe utajisikiaje umemnunulia kiatu mtoto wako, alafu mtoto anachukua kile kiatu anasema kizuri, kinang'aa, alafu anaenda kukipaki kwenye shelf za viatu. Kile kiatu vipi unavaa? Wale waliooa huwa tunajisikia vibaya sana, unanunua kiatu cha mke wako au mke wako, kile kiatu anaenda kukipanga kwenye shelf. Mbona ukivai? Nataka nikuone umevaa. Hapana. Sasa injili ya milele Yesu ametupa, tunaiangalia, tumeifurahia kama kanisa, tumeifurahia kwa muda mrefu, tukisema injili ni maalum, hakuna kanisa jingine ambalo limepewa. Sasa tunaifurahia, alafu tunaiweka majumbani, tunaipaki kwenye mashelfu. Mashelfu. Ni wakati wa kwenda kuchukua kile kiatu, vaa. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia mtu legeza, mwambie hatustahili kulegeza gidamu za viatu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ametupa neema ya Roho wake Mtakatifu. Tunaenda kuomba sehemu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya pili tutakuja kuombea maombi matano ya kanisa kiulimwengu. Sasa ninawaalika timu ya maombi, timu ya maombi, nitawaomba mtasogea mbele, tutaomba kwa ajili ya hiyo boksi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba kwa ajili ya hiyo boksi ya maombi, na wimbo ambao tutaenda kuimba wa maombi ni wimbo namba 135. Tutaenda kuombea kwa ajili ya shida zetu binafsi pamoja na kuomba hiyo nguvu itupasayo kwa Injili. Lakini pia ombi ambalo linatakiwa tusilisahau ni kuwaombea wale wenzetu ambao walienda jana kwenye msiba kule Dodoma kwa ajili ya mazishi ya marehemu Pastor Marongo. Kwa hiyo tuwaombee, wako njiani wanasafiri kurejea, waweze kusafiri salama kama ambavyo walienda salama. Tuko vitani na tuko kwa ajili ya mapambano. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni saa heri ya maombi. Ninaomba Njoli Edwin Apela mwinjilisti tasogea mbele, lakini naomba pia mwongozo wangu wa maombi unataka tuombe kwa vikundi vikundi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wawili wawili, mnong'oneze mwenzako akuombee nini. Wangapi? Wawili wawili. Mkishamnong'oneza basi mnaweza mkakaa hata kama ni distance, kwa sababu jana tulipewa taarifa kwamba pia muweze kukaa mbali mbali. Hivyo sivunji hilo elekezi, lakini naangalia pia mwongozo ule wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuombeana kunapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnong'oneze mwenzako wawili wawili muweze kuombeana. Bwana Yesu asifiwe. Halafu sisi, mimi pamoja na timu ya maombi, tutakuwa tukiombea box hili la maombi, na wote tutumie muda wa dakika 5 kuomba maombi mafupi direct, lakini kumbuka kuanza na sifa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ya, bila kuwasahau walio safarini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuwaombea wafike salama, kwa sababu shetani anafungasha hesabu zake, lakini watu wa Mungu watalindwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya uhuru wa dini na haki ya dhamiri ulimwenguni kote. Bwana, tunaomba ufungue milango ili neno lako lipate kutangazwa. Ombi la tatu, Bwana, tunaomba kanisa lako ulimwenguni liitikie wito wa kutangaza ujumbe wa malaika watatu kwa mapana yake kwa kila taifa, lugha na jamaa. Onyesha jinsi ya kujenga mafundisho yote haya katika upendo na haki ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ombi jingine tutaombea, Bwana wezesha Waadventista wa Sabato wote ulimwenguni kutamka kuwa nitakwenda na kuitikia wito wa kutumikia na kutangaza habari njema ya wokovu. Hili ni hitaji la kila Mwadventista Msabato ulimwenguni aweze kukubali kwenda, sio kuagiza tu wengine. Tuombee juu ya hilo. Jingine tutaenda kuombea namba 5, tunaomba utupatie hekima ya kuchunguza, kuelewa na kuifuata Biblia takatifu ya Mungu. Kuichunguza, kuelewa na kuifuata Biblia takatifu ya Mungu. Tufundishe kutenga maneno ya ukweli na uaminifu ili kushiriki na wengine. Maombi matano hayo tutaenda kuyaombea. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe kwa ajili ya neno, ndipo tutaenda kufanya maombi haya. Ninaomba mnijulishe ni saa ngapi, maana leo tumechelewa kuanza. Ni saa ngapi? Saa yangu iko live pale. Sasa nataka nijue saa ngapi ili nijue tutatumia masaa mangapi. Saa 12. Basi tutaenda mpaka saa 1. Wangapi mko tayari? Bwana awabariki sana. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Kitabu cha Ufunuo 14 kinaanza kwa maneno kutambulisha ujumbe ambao utahubiriwa na wale ambao watamfuata mwana-kondoo kila aendapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama. Huyo mwana-kondoo alikuwa amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo. Aliona cha kwanza watu 140 na ngapi? Na nne wakiwa wamesimama pamoja na mwana-kondoo katika mlima Sayuni. Alipoona wale, anasema walikuwa wakiimba wimbo, lakini ule wimbo hakuna ambaye aliweza kujifunza. Ulikuwa ni wimbo wa pekee ambao ni special. Wao waliimba wimbo huo mpya mbele ya kiti cha enzi. Anasema hawa ndio wasiotiwa unajisi. Mstari wa 4, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na nani? Na wanawake. Pamoja na nani? Na wanawake. Kwa maana ni bikira. Kwa maana ni bikira. Tena anasema hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika midomo yao hapakuonekana tatizo, hapakuonekana uongo, hapakuonekana waa. Kwa sababu gani? Wametakaswa kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wametakaswa na wanatembea na mwana-kondoo. Ile kikundi tunaambiwa kwamba walimfuata mwana-kondoo kila aenda. Sasa Lipo hilo kundi, lakini kuna kundi jingine ambalo lenyewe lilishindwa kujua mwana-kondoo ni yupi, halafu lilishindwa kujua baba yake mwana-kondoo ni yupi. Unajua na lenyewe ni tatizo. Nakumbuka enzi za ujana wangu, enzi za utoto, hata sasa ni kijana, Bwana Yesu asifiwe. Enzi za utoto nimekulia katika familia ambayo haimjui Mungu anayeabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haimjui Mungu. Tulikuwa tunaenda kwenye vijumba vinatengenezwa kama A. Nini? A, nikizungumza A tunazungumzia misonge. Yaani vile vijumba tunaenda kwenda kuomba pale, tunaomba baba, babu na yaani kila kitu. Lakini kwa sababu hatukumjua Mungu, kwa hiyo kuna kundi kubwa ulimwenguni ambalo halitamfuata mwana-kondoo. Sio kwamba hawampendi, ni kwa sababu tu hawamtambui kama yeye ni mwana-kondoo. Na kundi jingine litakuwa ni wale ambao walimfahamu mwana-kondoo na wakaijua kweli, lakini wakaamua kumkataa kwa ajili ya mambo fulani. Sasa kundi ambalo linabaki linasimama ndilo kundi ambalo linaitwa 144,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tukaangalie baada ya kuonyeshwa hayo, kumbe hao 144,000 ndilo kundi ambalo lilikuwa limehubiri pia injili ya milele. Injili ya nini? Ngoja nikuonyeshe. Hilo kundi ndilo ambalo lilitiwa muhuri katika Ufunuo 7. Hilo kundi baada ya kutiwa muhuri ndio ambao tutaona ndio watakaomwagiwa Roho Mtakatifu. Hilo kundi ndilo ambalo litatembea kupiga kelele kwa ulimwengu wote, kutoa onyo la mwisho ili kwamba watu waweze kumjua mwana-kondoo ni nani na baba yake ni nani na Mungu wa kweli ni nani. Ujumbe huo wa Ufunuo 14 anasema baada ya kuona hiyo namba ya watu, Ufunuo 14 mstari wa 6 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akitembea chini ya ardhi, si ndio? Biblia yako inasemaje? Biblia inasema huyu mtu ama malaika ambaye alionekana alikuwa akinuka katikati ya mbingu na ardhi, akinuka katikati ya mbingu na ardhi, mwenye injili ya milele, ambaye alikuwa na ujumbe gani? Anasema awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, sauti kuu, sauti nini? Sauti kuu. Anasema hii sauti ilikuwa sio tu kwa ajili ya kupiga kelele. Hapana, ulikuwa ni ujumbe wenye mamlaka, ujumbe ambao aliusema bila kulemba, ujumbe ambao hakuruhusu neno liteleze katika midomo yake. Ni maneno ambayo injili ilienda kwa unyofu mpaka dunia nzima ilitetemeka. Na anasema, alisema mcheni nani? Ilisema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Ikasema Mungu huyo sasa ambaye anatakiwa watu wamche, ikasema bado dunia haitaelewa ni Mungu gani. Ukisema tu kwamba mcheni Mungu, watauliza Mungu gani? Maana ukisema mche Mungu, wapo wengine wataenda kuabudu mawe, wapo wengine wataenda kuabudu miti, wengine kuna wanadamu wamewafanya wao ni Mungu. Kuna waganga wa kienyeji ambao wanawategemea kwamba mimi nina baba Ngolo, mimi nina baba nini, wana majina mengi. Sasa wengine wanasema ni baba wa kiroho, kumbe ni uchawi. Nina baba wa kiroho Nigeria, nina baba wa kiroho mahali fulani, kumbe ni wachawi tu. Sasa tunasema malaika hakutoa ujumbe ambao ni nusu nusu, alionyesha hata yule wa kuabudiwa ni nani. Biblia inasema katika Ufunuo 14 mstari wa 6, kipande kinachobakia anasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nini na bahari na chemchemi za maji. Haya, niambieni, Mungu gani ambaye aliumba mbingu na nchi? Wako wangapi? Sio pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye ambaye anatakiwa kuchukua ibada. Kwa hiyo ujumbe wa injili ya milele, ndio maana inaitwa injili ya milele, kwa sababu toka mbinguni injili ilikuwa ni ile ile, aabudiwe nani? Yahwe. Mungu nani? Yahwe. Katika Zaburi 64 mstari wa 8 tusome Zaburi 64 mstari Biblia inasema Mungu wetu tunayemwabudu na Mungu ambaye anatakiwa kuabudiwa na dunia yote ni mmoja. Ni mmoja. Zaburi 64 mstari wa 8, Biblia inasema Zaburi 68 mstari wa 4 inasema, mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi. Jina lake ni nani? Ni Yahwe ama Yahu. Shangilieni mbele zake, baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Huyo Mungu ndiye ambaye anatakiwa tumshangilie. Mungu anaitwa nani? Yahwe. Mtoto wake ni nani? Mtoto wake ama mwana wake wa pekee anaitwa Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, Injili ya milele iko hivi, inaonyesha ya kwamba toka mbinguni pambano kuu limejikita katika nani aabudiwe. Ukienda katika jamii ya wapagani, wana miungu mingi kama nilivyotangulia kusema, wana miungu mingi. Israeli walikuwa na mungu Baal, walikuwa na mungu Moloch, walikuwa na mungu Dagon, walikuwa na mungu wengi wengi, kulikuwa na miungu vyura, kulikuwa na mungu ng'ombe, kulikuwa na miungu wanawake, mungu mke, vitu, yani kulikuwa na vitu vingi, sanamu. Lakini leo tunaona kwamba dunia ya leo tunayoishi haijui mwabudu nani, haijui mrudishie sifa nani, wanaitwa ni Mungu, ni Mungu. Waislamu inaniambia kwamba katika Wikipedia inasema ya kwamba ibada ilivyoanza miaka ya nyuma, Misri kulikuwa na ibada moja inaitwa ya Mungu mwezi anayeitwa Hubai. Hubai alikuwa ni Mungu mwezi. Baadaye walipokuja Uarabuni walianza kuieneza mahali mahali kabla hata ya Muhammad. Sikiliza, Injili ya milele inatakiwa tuipeleke kwa upendo, ila ukweli ubaki ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia Waislamu tunawapenda. Waislamu wanakusubiri mimi na wewe tuweze kuwafikia ndugu zetu bila kuchelewa, kwa sababu historia inasema tangu Misri Mungu mwezi alikuwa akiabudiwa, na baadaye waligundua jina wakamwita the God. The nini? The God, ambayo kwa Kiarabu inaitwa Ali Ila. The God, G ndogo, Ali Ila. Baadaye baada ya Muhammad tunaona kwamba walikuja kuboresha, wakaondoa ile Ali katikati, wakaita Al, the God ile ile ya Mungu Hubal mwezi. Waende kwenye encyclopedia, waende Wikipedia, Google tu the God, Mungu Hubal, utaenda kukuta na miezi ilikuwepo toka enzi za Misri. Kwa hiyo watu wanataka kumwabudu Mungu, ni kweli, mioyo yao ndani ya nafsi zao wanataka kweli kumwabudu Mungu, lakini hawamjui Mungu wa kweli. Na Biblia inatuambia ujumbe wa Injili ya milele, mcheni Mungu na kumtukuza. Inasema ni yeye aliyefanya nini? Mbingu na nchi. Kumbe hata ukisema ni Mungu aliyetengeneza mbingu na nchi, bado haitoshi, bado haitoshi. Bado watu watakwambia Mungu ni yule yule tunayemwabudu. Ukienda kwa Wayahudi wanakwambia tunamwabudu Mungu wa Ibrahim, lakini ukweli ni kwamba wanaabudu Jumamosi, wanaabudu Jumamosi, lakini kinachoabudiwa siku ile ya Sabato ya Jumamosi na Wayahudi sio yule Mungu baba wa Yesu, kwa sababu wameshakataa kwamba Masihi hajaja. Kwa hiyo walishakataa Yesu hajafanyaje? Hajaja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanayemwabudu ni mwingine. Inaniambia kwamba katika bendera ya Israeli kuna alama ya nyota ambayo iko katika umbo la pentagoni, pembe tano. Inasema yule, wanasema kwamba ni nyota ya Suleiman. Kumbe ilikuwa sio nyota ya Suleiman. Ile nyota ni Mungu mwezi, ni Mungu nyota. Mungu nyota anaitwa Moloch, ambaye alianza kuabudiwa na Solomon. Suleimani baada ya kuoa wanawake 700, wakaja wapagani wakaleta zile sanamu za Mungu Moloch, Mungu mwezi. Kwa hiyo dunia nzima, asilimia kubwa ya dunia imejaa watu ambao wanaabudu miungu mitatu. Mingapi? Mitatu, na mingine ya nyongeza.
Mungu mwezi, Mungu nyota, Mungu jua. Na sisi tumetumwa kwa waambieni watu wamwabudu Mungu gani? Haleluya. Katika fungu hili linaonyesha kwamba pia watu hao ambao hawajui wamwabudu nani, wana mioyo ya dhati, wanahitaji kumwabudu Mungu wa kweli. Huenda ni zaidi hata ya sisi wenyewe, lakini wanahitaji kujua ni Mungu gani wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba Shetani amefanya kazi zaidi ya miaka 5900. 5900. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kazi mbili. Kazi ngapi? Mbili. Ya kwanza, kuhakikisha Yesu haabudiwi. Yesu afanyeje? Katika Ufunuo 12 inaniambia kwamba Ufunuo 12 inasema vita ile ilikuwa kati ya Mikaeli na nani? Na joka. Ufunuo 12 mstari wa 9, tusome Ufunuo 12 inasema kwamba kuanzia mstari wa 7 inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali hapo pao hapakuonekana tena mbinguni. Inaonyesha kwamba Yesu Kristo kutoka kwa Baba, kutoka kwa mzee wa siku aliyetajwa kwenye kitabu cha Daniel, Yesu Kristo alikuwa anafuata. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza na ya pili anatambulishwa Yesu. Anasema kwamba Yesu Kristo ni chapa inayomuonyesha Baba yukoje. Ni chapa ya Baba, ni image, express image ya Baba. Yeye Yesu ndiye aliyeumba. Yeye Yesu ndiye neno ambaye aliumba, na hakuna kitu ambacho kingekuwepo duniani bila kazi yake ya mikono. Bwana Yesu asifiwe. Yaani roho ya unabii inasema kwamba katika kitabu kimoja hapa napenda kunukuu. Kwa nini Pambano Kuu linatuchosha? Ni kwa sababu tu ya ibada. Nini? Ibada. Nukuu inasema katika kitabu kinachoitwa Early Writings, maandiko ya awali, ukurasa wa 145 aya ya kwanza inasema, but, lakini when God said to his son, wakati Mungu aliposema kwa mwanae, let us make man in our image, tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, anasema Satan was jealous of Jesus. Yaani shetani alimuonea wivu nani? Yesu. Anasema alitamani aweze kuwashauri, alitamani kuwazuia ili ashiriki yeye kwenye kumuumba mwanadamu. Na shetani angeumba mwanadamu, angejitapa sana zaidi, kwa sababu yeye alikuwa atafuti kumsaidia Mungu, wala hakutaka kushiriki na serikali ya mbinguni kwa ajili ya, alikuwa anatafuta madaraka, ibada, heshima, kuheshimiwa, kuabudiwa. Lakini roho ya unabii inaniambia kwamba toka ule wivu ulipoanza kwamba Yesu amepewa nafasi katika uumbaji, shetani alikasirika, akaanzisha chuki, na anasema he desired to receive the highest honors in heaven next to God. Alitamani kupokea heshima kubwa baada ya Mungu. Ukiacha Baba, alitaka yeye Lucifer, shetani, achukue heshima yote ya mbingu. Mungu akasema haiwezekani. Kwa hiyo kazi ya shetani toka mbinguni ni kuhakikisha kwamba wanadamu wanamwabudu shetani, iwe kwa kujua, iwe kwa kutokujua, ila wamwabudu nini? Shetani. Iwe kwa lazima, iwe kwa kupenda, iwe kwa kuabudu nani? Shetani. Sasa tunaenda kuangalia shida ama ambacho kimo ndani ya ujumbe wa malaika yule wa kwanza. Inasemekana kwamba Biblia inaniambia kwamba watu inatakiwa waonyeshe nani wa kumwabudu, kwa sababu hukumu ya Mungu imekuja. Hukumu ya Mungu imekuja kwa sababu atakuja kuhukumu wale wote ambao waliabudu miungu mingine, watakuja kuhukumiwa. Na Biblia inatuonyesha kwamba yani shetani atadanganya hata Ni kwa jinsi gani atafanikiwa kutudanganya? Ukiacha kutudanganya atatumia nguvu. Ila nataka ni ombi langu tubaki kusimama na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na Yesu. Kwa hiyo naenda kuangalia, tuangalie sasa kwa nini shetani atafanya njia gani ili kuhakikisha kwamba anaabudiwa. Kwa sababu Biblia inaniambia kwamba watu wa Mungu katika Yeremia 2:13, Yeremia 2:13 inasema kwamba dunia imetanga mbali. Dunia imetanga mbali na asilimia kubwa ya watu hawamjui nani wamwabudu. Wanaabudu mawe, wanaabudu jua, wanaabudu miezi, wanaabudu nyota. Alafu anasema tunaabudu Mungu yule yule wa mbinguni. Tuunganishe maombi kwa pamoja. Lakini nikwambie, neno la Mungu linasema yafuatayo. Yeremia 2:13 anasema kwamba watu wa Mungu walikuwa wamemwacha Mungu. Anasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Je, Israeli ni mtumwa? Je, ni mzalia? Mbona umekuwa mateka? Ni kwamba inaonyesha kwamba watu wa Yuda nao walimwacha Mungu, walimjua Mungu lakini wakamwacha Mungu makusudi, wakaungana na wasiomjua Mungu, wakaenda kuabudu Mabaali. Na Mabaali tunaambiwa kumbe ni Mungu yule yule jua, Mungu jua yule yule. Kwa hiyo ni kwamba huyu Mungu jua, ibada hii imeteka ulimwengu, watu wanaabudu Mungu asiyemjua. Lakini Paulo pia alienda kule Athene, Ugiriki, akakuta watu wameweka mabango mengi mengi. Kila akipita kona anakuta kwa Mungu asiyejulikana, kwa Mungu asiyejulikana, kwa Mungu asiyejulikana. Hivi leo tutaona kwamba ulimwengu uko zaidi ya kipindi cha Paulo. Tunaona kwamba watu wameweka ishara ya msalaba, ishara ya mawe, ishara ya nyota, ya mwezi na ya mapiramidi mengine mengine ya Kifrimason. Wote hao ni matangazo ya kwamba wanaabudu wasiyemjua. Lakini pia katika kitabu cha Yeremia 27, Yeremia 2 mstari wa 22, 23, 27, 28 mpaka 30 inaonyesha kwamba dunia na watu wa Mungu wengi, Yuda na Israeli, Yuda na Yerusalemu kuna utofauti mmoja, sawa? Yerusalemu tutakuja kuona kwamba ni kanisa la Mungu ambalo limeachiwa tena patakatifu, linaitwa patakatifu pangu, sawa? Lakini Yuda tunaonyesha kwamba nao ni Wakristo, lakini wanaabudu Baali, ila wakatumia jina la Kristo. Maana Israeli iligawanyika mara mbili. Walipogawanyika mara mbili, kukawa na Yerusalemu, kukawa na Samaria, lakini kulikuwa na Yuda. Yuda walimwacha Mungu, wakapelekwa utumwani, wakaambiwa wafanye matengenezo. Waliorudi kufanya matengenezo ni wachache. Sasa tunaenda kuona tena kwamba zama hizi ulimwengu wa Kikristo ambao unaitwa maarufu kama wana wa kahaba, ni kahaba aliye na watoto wake ama Babeli. Ngoja niwaonyeshe ni kwamba ni Wakristo, ila wanayeabudu hawamjui, ila wao wanajua wanaabudu Mungu. Kwa ujumbe wa malaika watatu lazima tufafanue kiundani kwamba sio tu kwenda kumsomea mtu mcheni Mungu na kumtukuza. Neno hilo ndilo neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Inaishia hapo. Lazima waambiwe watu kiundani, tumche Mungu gani? Mbona tunatunza? Mbona sisi ni Wakristo? Mbona tunamhubiri Yesu? Sikia. Ni jinsi gani ulimwengu umefikia hapa na tufanyeje? Lakini pia sisi wenyewe huenda tunaabudu tusichokijua. Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Ezekiel sura ya 8 kuna hatua tano. Hatua ngapi? Tano. Ziandikeni. Hizi hatua tano ndizo ambazo zimepelekea Nzima kuabudu Mungu wasiyemjua. Dunia nzima kuabudu Mungu wasiyemjua. Ezekiel sura ya 8 inaniambia kwamba Ezekiel aliambiwa, akaambiwa kwamba ninakutuma ujumbe, akalishwa neno ili kwamba apeleke ule ujumbe. Na Biblia inaonyesha kwamba alikuja kuonyeshwa katika maono hatua tano zilizofikia kumwabudu shetani. Hatua tano ndizo ambazo zitakuwa hatua tano ambazo ulimwengu wote wa Kikristo unaenda kuanguka na Babeli, unaenda kuanguka na dunia, kwa sababu wanaenda kumwabudu nani? Shetani. Ila kwa sababu shetani anakuja si kwa umbo lake halisi. Inaniambia kwamba Ezekiel 8 katika mstari wa kwanza anasema, ikawa katika mwaka wa sita, mwaka wa ngapi? Wa sita, mwezi wa sita, siku ya tano. Mwaka wa sita, mwezi wa sita, siku ya tano. Maana yake 5 6 6 5 6 6. Ilikuwa ni tarehe ya ajabu, maana imepeleka tu moja iwe 6 6 6, ambayo ndipo ambapo lingekuja kukamilika tukio la mwisho la machukizo ambayo yanaenda kutajwa hapa. Ezekiel 8 ananiambia kwamba siku ya tano ya mwezi nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu, wazee wa Yuda nao wamekaa mbele yangu, mkono wa Bwana Mungu ukaniangukia huko, ndipo nikaangalia, na tazama, kana kwamba ni mfano wa moto, tangu mfano wa viuno vyake na chini moto, na tangu mfano wa viuno vyake na juu, kana kwamba ni mfano wa mwangaza, kama rangi ya kahawa. Naye akanyosha mkono, mfano wa mkono, akanyosha mfano mkono, akanishika kwa kisungi kimoja cha nywele za kichwa changu. Nayo roho ikaniambia, ikaninua kati ya dunia na mbingu. Akainuliwa kati ya nini? Dunia na mbingu. Akanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu. Mpaka wapi? Na Yerusalemu tunasema ni kanisa la nani? Kwa hiyo Ezekiel alipelekwa mpaka Yerusalemu, ambapo palikuwa pamejengwa lile hekalu la Suleiman ambalo lilibomolewa wakajenga tena. Ndipo palipokuwa panaaminika kwamba ibada ya kweli inapatikana Yerusalemu. Samaria walijenga kahekalu kao ka Mungu, lakini wakaweka vitu vya sanamu sanamu, kakaja kapigwa na maadui zao. Wakategemea kwamba Wasamaria wakaona kwamba hawawezi kupanda Yerusalemu kwa sababu tena wametengwa. Kwa hiyo wakapoteza tumaini la Mungu. Mpaka Yesu alipokuja akavunja ule utengano. Sasa inatuonyesha kwamba Ezekiel aliinuliwa kati ya mbingu na nini? Na ardhi. Lakini tunaona kwamba malaika yule wa kwanza wa Ufunuo 14 na yeye aliinuka katikati ya mbingu na nini? Na nchi. Sasa anaonyesha mambo yafuatayo. Cha kwanza, Yerusalemu kwenye kanisa la Mungu, kabla kumbe hajaenda kuhubiri Injili kwa wale walio nje ya Yerusalemu, alianzia ndani. Ndio maana leo nawaambia kwamba ili tupeleke ujumbe wa malaika watatu, lazima kwanza sisi wenyewe tujue ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe gani, umebeba nini, ili tujue tunaenda kuhubiri nini kwa ulimwengu. Ananiambia cha kwanza, hatua ya kwanza ndiyo ambayo itatumiwa na ulimwengu kuwafikisha watu kwenye ibada ya shetani. Ya nani? Inasema kwamba katika mstari ule wa tatu anasema, naye akanyosha mfano wa mkono akanishika kwa kisungi kimoja cha nywele ya kichwa changu, nayo roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu, ikanileta kwa maono mpaka Yerusalemu. Mstari wa 4. Mstari wa 3 anasema, mpaka mlango wa kuingilia huo wa ndani uelekeao upande wa kaskazini, mahali palipokuwa wivu, na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwepo pale. Pigia mstari kwamba kuliwekwa, ilikuwa ni kwenye mlango wa kuingilia ndani, ina koti pale kwenye mlango pakakutwa kwamba palikuwa panatakiwa kuwepo na utukufu wa Mungu, lakini siku hiyo hapakuwa.
Utukufu wa nani? Wa Mungu. Ufunuo 14 mstari wa 6 tumeambiwa mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa maneno ya Kiingereza imetumika lugha inayosema mcheni, inasema fear God, fear God and give glory to him, na kumpa nani? Utukufu. Lakini anasema kumbe hata Yerusalemu wataweza kumpa utukufu Mungu, lakini kumbe kwenye patakatifu pamewekwa sanamu ya wivu, ili utukufu utwaliwe na sanamu ya nini? Ya wivu, na sio Mungu wa mbinguni. Biblia inasema ya kwamba hiyo sanamu ya wivu iko sehemu fulani. Nataka niwaonyeshe. Sanamu ya wivu inaonyesha kwamba katika mstari wa 4 anasema, natazama huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwepo hapo, sawasawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini mwa mlango ilikuwako sanamu ile ya wivu, mahali pale pa kuingilia. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona unayoyafanya, yaani haya machukizo makuu? Sikiliza, tunaambiwa kwamba kumbe kabla ya chukizo la uharibifu kuna machukizo mengine. Kwa hiyo kumbe chukizo la uharibifu ni chukizo litakaloleta nini? Uharibifu. Ila kuna machukizo yanayotangulia ambayo hayataleta nini? Uharibifu. Ila ambalo litaleta uharibifu ni moja. Moja. La kwanza hili, sikia, ile nyumba ilikuwa ifuatayo. Patakatifu kulikuwa na sehemu tatu. Sehemu ngapi? Tatu. Najua kuna washiriki wachanga, nataka niwaonyeshe kwenye patakatifu ambayo imeandikwa kwenye Waebrania 8, inaniambia kwamba kulikuwa na ua wa nje ama nje, ukitoka kwenye geti pale, sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa ua wa nje. Ua wa nini? Wa nje. Ila ilikuwa ndani ya fence, na ile fence ilikuwa imejengwa kutoka mashariki kwenda magharibi, kutoka mashariki kwenda magharibi. Kwa hiyo fanyeni hivi, kule kuwe mashariki ndio linapochomoza jua, na yani kuwe mashariki, alafu huku kuwe magharibi, sawa? Sasa kule chumba cha kwanza, ua wa nje, kulikuwa na madhabahu ya kuteketeza, kulikuwa na birika, alafu katikati paliitwa patakatifu pa patakatifu. Sasa yeye alivyoonyeshwa Ezekieli, hakuonyeshwa hema, akaonyeshwa jengo lenyewe. Lile jengo badala ya hema kuna vitu vilibadilika. Ndani kwenye patakatifu kulikuwa na meza ya mikate ya onyesho, kulikuwa na kinara cha taa, kulikuwa na madhabahu ya kufukizia nini? Uvumba, ambayo ilikuwa ni kama madhabahu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale kwenye maombi ndipo palikuwa pako upande kama wa kaskazini, kwa sababu mashariki kwenda magharibi, kusini kaskazini, ilikuwa imewekwa karibu na ukuta. Ile madhabahu ilikuwa upande wa kaskazini katika chumba cha katikati cha patakatifu. Sasa pale kulikuwa na kamlango kakutokea, unaweza ukaingilia pale badala ya kuingilia kule wanapoingilia kule mashariki. Unaweza ukaingilia patakatifu, ukaingia kwenye chumba ukafanya huduma kwa kuingilia pale. Sasa akaonyeshwa pale ambapo utukufu wa Mungu ulipaswa kuonekana, alikuta kuna sanamu ya wivu. Kutoka 20 fungu la 3 inaonyesha kwamba Mungu wetu alituonya watu wasitengeneze sanamu, na tunaona kwamba Ukristo umekumbwa na gharika la miungu mingi ya sanamu. Watu wanaabudu miungu ya sanamu nyingi, sanamu za Yesu, sanamu za Maria. Ulimwengu unaathirika, hawampi Mungu utukufu, na Mungu anaona wivu, anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, awapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha ngapi? Cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Sasa ulimwengu utakuwaje? Ulimwengu unatusubiri sisi tuwaambie Mungu wa mbinguni haabudiwi kwa sanamu. Mungu wa mbinguni Mbinguni ataabudiwa katika roho na kweli. Na saa yaje ambayo ulimwengu mzima hatutamwabudu Mungu katika mahekalu, hatutamwabudu Mungu katika makanisa. Lockdown zinakuja zingine ambazo dunia nzima wale wanaomjua Mungu kibinafsi wao katika maisha yao watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Nayo saa imekuja. Tuko 2022, sio mwaka wa kawaida, sio mwaka ambao tunaweza kuchukulia muda wowote zitakuja lockdown za mabadiliko ya tabia ya nchi. Wale ambao hawamjui Mungu wataanza kubebwa kwenye ibada za visanamu, ibada za mawe, ibada, watachukuliwa na upepo wa mafundisho, watakata tamaa kwamba hatumpati mchungaji, hatumuoni mzee wa kanisa. Kwa hiyo watakata tamaa, na kwa sababu kutasimamishwa sanaa ya wivu kwenye maombi. Inawakilisha nini? Watu wa Yuda wao walitengeneza sanamu, na hizo sanamu kwenye historia inaonekana walitumia sanamu za Mungu Baal, Mungu jua, wakamwabudu Tamuzi, mtoto wa Mungu jua, Tamuzi ama Dumuzi, mtoto wa Semiramis, ambaye alizaliwa siku ya Christmas, ambaye alizaliwa siku ambayo tumeisherehekea mpaka wa Sabato. Wamesherehekea, wakaleta miti ya Christmas. Tunaambiwa kwamba hizo zote ni sanamu za wivu, zinatwaa utukufu wa Mungu. Na ujumbe wa malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kufanyaje? Na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu yake imekuja. Tunaambiwa pia sanamu ya wivu kwenye madhabahu ya maombi inaweza kuwa kwa siku za mwisho. Kwa siku za mwisho watu wanatakiwa waende kufanya maombi, si ndio? Unaenda kwenye madhabahu ya kwenda kufukiza uvumba, unakumbana na kizuizi kinasema hakuna ibada. Hiyo ni sanamu ya wivu. Na Biblia iko wazi kwamba kutatengenezwa sanamu ya wivu katika siku za mwisho ambayo itakwamisha watu wa Mungu wasimwabudu Mungu na kumpa utukufu yeye. Ufunuo 13 fungu la 15, Ufunuo 13 inasema shetani hatakuja kama shetani. Shetani atakuja kwa mamlaka ya mnyama. Mnyama yule naye atakuja kama yeye. Mnyama naye atatumia kitaswira, kiimage. Inasema kwamba mnyama naye hatakuja kama yeye, itakuja sanamu yake ambayo inaitwa pia sanamu itiayo wivu. Kwenye Ezekiel Ufunuo 13 mstari wa 14 inasema, naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule nani? Mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Hiyo sanamu ya mnyama iliwekwa wapi? Kwa mujibu wa patakatifu iliwekwa wapi? Inasema kwamba katika mstari wa 16 inasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hiyo kumbe hii sanamu ya mnyama inapokuja ni sawa na ile sanamu aliyoiona Ezekiel kwenye madhabahu ya kufukizia uvumba, ilizuia watu wasiende kumwabudu Mungu, ilichukua utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hii sanamu inasema itawafanya wasioenda kusujudu wauawe. Ni sanamu ya wivu, ni sanamu inayomtia wivu Baba wa mbinguni, ni sanamu inayotia wivu Yesu Kristo ambaye ndiye anastahili kuchukua ile ibada. Step ya pili, Ezekiel tena anasema bado hawataishia hapo. Chukizo la pili, Ezekiel akaonyeshwa katika mstari ule wa 6 akisema, akaniambia, mwanadamu, je, unaona unayofanya? Yaani haya machukizo makubwa wanayofanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu, lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Pana nini? Tundu katika ukuta. Nini maana yake? Hawa watu wa Yuda walifanya Kwamba patakatifu pa Mungu ni mahali patakatifu. Waligundua kwamba kwenye pale Yerusalemu ni sehemu ambapo Mungu ameweka makao yake. Wakaona kwamba kuna baadhi ya vinyago vya sanamu, baadhi ya machukizo, baadhi ya ajenda, wakaona kwamba tukizipitisha kwenye geti watu watatupiga mawe. Walichoamua wakatengeneza matundu. Ule ukuta wa Yerusalemu ulikuwa unatenganisha kati ya mambo matakatifu na mambo yasiyo nini matakatifu, na ulikuwa unawakilisha tofauti kati ya watu wa Yerusalemu na mataifa mengine. Haleluya! Kwa hiyo niwaambie kwamba sisi kama kanisa la Mungu tuna utenganisho, tuna ukuta ambao ukuta unatenganisha kati ya kanisa la Waadventista wa Sabato na makanisa mengine. Ni ukuta ambao unatofautisha kati ya ibada ya Sabato ya kweli na ibada zingine. Sasa huo ukuta unaotenganisha kati ya kanisa la Mungu unaitwa separation of church and state, utengano kati ya serikali na nini na kanisa. Lakini pia unaitwa utengano kati ya watu wa Mungu na watu wengine. Haleluya! Tumeambiwa kwamba walifanya ukuta, wakaingiza kupitia ukuta, yakapita machukizo, yakapita machukizo. Sasa niwaambie, baada ya kuingiza ule uchafu, Ezekieli akaonyeshwa, kwa sababu alikuwa mmoja wa wazee wa kanisa, lakini hakuviona mapema, vilipita kwa matundu. Sikiza niwaambie, ni kwamba katika vita ya ibada ya Mungu wa kweli, watu wa Mungu tusipokuwa makini, shetani atatumia mawakala wake, watatumia kuta, watatoboa vitundu, watapitisha ibada za sanamu katika majumba zetu, ibada za uchawi katika majumba zetu, zitapitia kwenye TV zetu, zitapitia kwenye miziki yetu, zitapitia kwenye redio zetu, zitapitia kwa kila tundu ambayo inafunguka. Sikiliza nikwambie kitu, hata kwenye Ufunuo 18 watu ambao wako Babeli wengine hawakujua zile sanamu zilitengenezwa tundu gani zikaingizwa. Kwenye Ufunuo 18 fungu la kwanza na la pili, Ufunuo 18 nasema kwamba watu walishangaa kwamba Ufunuo 18, unaweza kufungua Biblia yako tusome kwa pamoja. Ufunuo 18 nasema kwamba makanisa ya Ukristo yaliyotanga mbali yakafanya uzinzi na wafalme wa nchi. Wanaonyesha kwamba baada ya hao naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka nini? Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Swali, ndege waliingiaje? Mapepo yaliingiaje? Vitu vichafu vitambaavyo viliingiaje? Na Ezekieli anaambiwa kwamba baada ya sanamu ya wivu ukuta ukatobolewa, yaliingia kila takataka. Katika Warumi sura ya 8, katika Warumi sura ya 8, niwaambie kwamba shetani haendi kuwekeza mapepo Babeli. Shetani haendi kuwekeza machukizo Babeli tu, anawekeza hata Yerusalemu. Kwa hiyo injili ya milele inaanzia ndani, inaenda wapi? Nje. Haleluya! Inaanzia nyumbani kwako, nyumbani kwangu, nyumbani kwa wazee wa kanisa, nyumbani kwa kila mmoja wetu, ndipo iende kwa watu wengine. Warumi 8:29. Warumi 8:29 inasema kwamba yani hii dunia, katika kitabu cha Warumi, katika kitabu cha Warumi inaonyesha kwamba kama Mungu asipofanya mpango wa wokovu haraka, basi inasemekana tutakuja kufikia kiwango ambacho mbingu hazikupanga. Inasema kwamba katika Warumi 9 kuanzia mstari wa 27 mpaka 29 inasema, Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakaookolewa. Japo namba ni kubwa, lakini watakaookolewa ni mabaki tu. Baada ya itakuwa ni baada ya pepeto la mwisho. Watakaookolewa ni wale watakaosalia. Wakati machukizo yanaendelea Yerusalemu na machukizo yanaendelea Babeli. Kwa hiyo shetani anachotafuta ni kutoa utukufu wa Mungu kwa makanisa ya Jumapili, kwenye Uislamu, kwenye kila sehemu shetani anataka aabudiwe. Ni nani utamwabudu tena? Ni nani utamwabudu siku hizi za mwisho? Ni nani? Kwa gharama yoyote aabudiwe Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika kipindi hiki, katika Warumi 9 mstari wa 28 anasema, kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata. Neno gani? Neno lake. Anasema tena kama Isaya alivyotangulia kunena, kama Bwana wa majeshi asingelituachia uzao, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifananishwa na nini? Na Gomora. Kwa nini kama Mungu hatafupisha muda, kanisa la Mungu litafanana na Sodoma na Gomora? Lakini Mungu anasema atatekeleza jambo, atamaliza na kulikata, kwa sababu akiendelea kutuacha duniani, mashoga yatakuwa huko, wasagaji watakuwa huko na watahalalishwa. Ila Mungu amesema hata ruhusu ifikie huko, atakata. Haleluya. Ezekiel anatuambia kwamba yaliingia kupitia tundu uchafu wote. Hatua iliyofuata anasema kwamba akaja kuonyeshwa kingine kilichoonyesha ni kwamba alikuta wazee wa kanisa ndani ya Yerusalemu walikuwa wanafukiza uvumba, na kila mmoja alikuwa na chetezo. Ile chetezo alikuwa akifukiza uvumba kwa sanamu zao, kwa sanamu zao. Swali najiuliza, Yerusalemu walimjua Mungu wa kweli, walimjua Mungu wa kweli, ila hawakumwabudu Mungu wa kweli. Kwa sababu gani? Warumi sura ya kwanza inatoa majibu. Kwa nini? Tunaweza kuijua Sabato tukamjua Mungu wa kweli na bado tusimwabudu Mungu wa kweli. Warumi sura, tusome ile sura, tutasoma katika Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 19 inasema, mstari wa 19 inasema, kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao. Mambo ya Mungu wameyajua, yamekuwa dhahiri ndani yao. Lakini anasema kwa maana Mungu anasema wamemjua vizuri kabisa Mungu, lakini kwa maana Mungu aliwadhihirishia, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasio na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu, walipomjua nani? Mungu, wakaijua na ibada ya Mungu wa kweli, wakajua kila kitu, wakajua ujumbe wa malaika watatu. Lakini anasema hawakumtukuza. Ndio maana ujumbe wa malaika watatu unasema mcheni Mungu na kufanyaje? Na kumtukuza. Kumbe kuna watu Biblia inasema watamjua Mungu ila hawatamtukuza. Wataenda kufanya nini? Inasema, Biblia inasema, tunapenda kuhitimisha, inasema ya kwamba kwa sababu katika mstari wa 20 inasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, Yaani uweza wake wa milele na Mungu wake, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Sikiliza, tumemjua Mungu tunamshukuru, tumemjua Yesu Kristo tunashukuru, lakini ni nani utampa utukufu? Ni nani unaenda kumpa utukufu? Mnyama ama Mungu wa mbinguni? Saa imefika wakati watu wengi wataenda kuasi, watajitenga na imani ya kweli, watamwacha Mungu, wataenda kuabudu vitu, viumbe, binadamu. Punguzeni masaa, msiende kanisani. Sikiliza, ukizuiwa kuja kanisani, mwabudu Mungu popote ulipo. Haleluya! Mwabuduni Mungu, anza kufanya uzoefu wa kumjua Mungu wewe kama wewe. Ellen G. White anasema kwamba ni kwa sababu tu watu hawana uzoefu wa kumjua Mungu wao kama wao. Je, wewe unamjua Mungu binafsi? Tafakari jioni ya leo. Tunapoendelea, tunaenda kuombea huu ujumbe wa kuwafunulia watu wa mwabudu Mungu wa kweli. Ni ujumbe ambao utapelekwa na watu ambao watajikataa, watu ambao hawataangalia nani anasema hivi, watu ambao hawataangalia lockdown. Injili itahubiriwa hata wakifunga, hata wakifunga mitandao, injili hii inatakiwa ihubiriwe, la sivyo tutakuwa Sodoma na Gomora. Tunaenda kuona kwamba Ezekiel alipoangalia hatima kabisa ya mwisho, alishuhudia wanawake wako Yerusalemu hawakumlilia Mungu, inasema wakamlilia Tamuzi. Kukawa kulikuwa na njaa, chanzo kukawa na ukame, kukawa na njaa. Hawakumkumbuka Mungu wa mbinguni, japo walimjua, wakaenda kupiga magoti na kumwomba Mungu jua Tamuzi. Sasa hivi makanisa yote, dini zote, serikali zote zinamlilia Tamuzi, Mungu wa uoto, Mungu jua, Papa Francis ama Roma, mfumo wanauabudu. Itisha Jumapili, itisha Jumapili kwa suluhisho la ukame, suluhisho la kila suluhisho kubaya kama siku za hivi hivi. Lakini watu wa Mungu tutasimama na nani siku ya mwisho? Jiulize nafsi yako, unaenda kusimamaje? Imani uliyonayo inatosha? Kama haitoshi, tuendelee kwenda kuomba kwa ajili ya nguvu mpya. Lakini Ezekieli anaambiwa watu walienda kumwabudu Mungu jua wakitazama upande wa mashariki, wazee wa kanisa Yerusalemu. Usishangae kuona wainjilisti ambao tumehubiri miaka mingi, alafu siku za mwisho unakuta mtu anaambia nendeni Jumapili, nendeni Jumapili. Usishangae. 144,000 watamfuata mwana-kondoo tu. Haleluya! Kwa hiyo tengeneza mahusiano yako binafsi na Yesu, mfuate kila aendako, hata kama ni kwenye miiba pita, hata ni kwenye mabonde pita, kwenye milima pita, isipokuwa tu mwana-kondoo akipita hapo fuata. Bwana awabariki sana. Kwenda kuomba kwa pamoja kwa ajili ya uongozi kanisa zima ulimwenguni, tukiombea pia mwaka huu kuna uchaguzi wa General Conference. Tuombeni sana. Niwakaribishe kuweza kwenda kuomba. Roho Mtakatifu aweze kututawala na kutuongoza wakati tukiimba wimbo namba 41. Mtakatifu kiongozi utushike mkono tulio Safiri kuacha naongoza nyumbani. Basi tutapiga magoti, tutaenda kuomba kwa ajili ya yafuatayo ambayo tuyataja. Tuombe Bwana, hebu aruhusu ule uamsho wa kale, uamsho wa kumjua Mungu na kumtangaza Mungu wa kweli bila kuogopa. Tuombe pia kwa ajili ya uhuru wa dini, wakati wanaweka sanamu ya wivu kuzuia ibada, kuzuia kuomba. Sisi tuombeni Mungu atuongeze muda wa uhuru kidogo, ili tuweze kujiandaa na kutengeneza mahusiano binafsi na Mungu. Namba tatu, tuombee Bwana alisaidie kanisa ulimwenguni liitikie wito wa kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Tuwaambieni watu wanaabudu miungu ya ajabu, wapagani hawamjui Mungu, tunapapasa papasa sana. Tuambieni watu ibada ya kweli ni ipi. Tuombe hiyo nguvu. Pia tuombe Bwana awawezeshe Waadventista wa Sabato wote ulimwenguni kutamka kuwa tutaenda kuhubiri kama Ezekieli alivyotangaza kipindi chake. Namba tano, twende tuombe Mungu atupe hekima ya kuchunguza maneno yake, kuelewa na kuifuata Biblia takatifu ya Mungu. Tufundishe kutenga maneno ya ukweli na uaminifu. Maombi haya matano tuombe, tuende kuomba. Anapoandaa Mungu, anapoandaa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa fedha zako, kwa vitabu, kwa kila karama ambayo Mungu amekupa, tumia. Mungu atatubariki. Mzee wa kanisa, tutaomba dakika 2. Mzee wa kanisa atahitimisha.
Baba wa mbinguni, ulimwengu umetanga mbali na uso wako. Yesu, kanisa lako la kweli linao kazi ya kufanya. Hebu kubali kila mmoja wetu tuitike wito ambao umetutuma tukauambie ulimwengu ni nani anayestahili kuabudiwa. Baba Mtakatifu, tumevamiwa na mambo mengi, yawezekana tulikuwa hatutambui, lakini kupitia uamsho huu na katika maombi haya, wakati inatangaza injili ya milele na maombi kupitia kitabu cha Ufunuo sura ya 14, Yesu kubali kila mmoja achukue wajibu wake katika kipindi hiki cha kufunga historia ya ulimwengu. Ninaamini kuwa yaliyo makusudi na mapenzi yako kwa kila mmoja utayatenda sawasawa na ahadi yako jioni ya leo. Ninayaacha mikononi mwako yote, na kwa sababu tunahitaji kuelekea nyumbani, Baba, yote yaliyoombwa hapa, yaliyoombwa kimya kimya, yaliyotangazwa kwa sauti kubwa, Baba, yaunganishe yakawe ni manukato mazuri katika kiti chako cha rehema. Kubali ibada siku ya leo Baba, tunaondoka hapa, tunaomba nenda nasi, tembea nasi kiakili, tembea nasi kimawazo, tembea nasi katika kunena, tembea nasi katika kuona, na hata kusikia kwetu Bwana, usituache tukasikie sisi peke yetu, bali utusikilizishe yaliyo mapenzi na makusudi yako katika maisha yetu. Funika kila mmoja haja ya kila mmoja wetu, ukaitendee yote sawasawa na mapenzi yako. Aliye mgonjwa apokee uponyaji unaotoka kwako. Shida ya kiuchumi, wewe ndiyo jibu letu. Baba, baraka zote zisipungue kwa wana na binti zako waliojumuika jioni ya leo. Ninaamini kuwa yaliyo mapenzi yako kama ikikupendeza, hata kesho utaturejesha hapa kuja kuendelea kusikia ujumbe wako, ujumbe ambao unaweza kuwa ni ujumbe wa mwisho katika maisha yetu. Ni ombi na shukrani katika jina lako Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia mwisho wa huduma siku ya leo. Niwaombe kama ikupendeza, kesho Mungu akikupa fursa ya kurudi juu ya uso wa dunia, pata nafasi uje katika huduma hii. Daima tunapotoka, tafadhali wimbo namba 41.